Daudi kauliza, je, yupo hata mmoja aliyesalia nyumbani mwa Sauli? Nimpe mema ya Bwana kwa ajili ya mwandani wangu Yonathani. Kajibiwa, naam, yupo mmoja mlemavu, Mefiboshethi aishiye Lodebari. Hatimaye mfalme Daudi kauliza, je, yupo hata mmoja aliyesalia nyumbani mwa Sauli? Nimpe mema ya Bwana kwa ajili ya mwandani wangu Yonathani. Kajibiwa, naam, yupo mmoja mlemavu, Mefiboshethi aishiye Lodebari. Ndipo naona heri ninyenyekee chini ya mkono wake Bwana ulio hodari, ili anikweze kwa wakati wake. Hey, yeye mfalme mkuu anipeaye kibali na kuniketisha mezani pa kifalme, na kuniketisha mezani pa kifalme. Jicho la Bwana la watazama wamchao, hakika wazingojeao fadhili zake, huwaponya nafsi zao, mbali na mauti na dhiki. Nafsi yangu itamngojea Muumba wangu, yeye peke, maana ahadi zake zimehakikishwa, wala hatakawia kuja kutimiza. Jicho la Bwana la watazama wamchao, hakika wazingojeao fadhili zake, huwaponya nafsi zao, mbali na mauti na dhiki. Nafsi yangu itamngojea Muumba wangu, yeye peke, maana ahadi zake zimehakikishwa, wala hatakawia kuja kutimiza. Ndipo naona heri ninyenyekee chini ya mkono wake Bwana ulio hodari, ili anikweze kwa wakati wake. Hey, yeye mfalme mkuu anipeaye kibali na kuniketisha mezani pa kifalme, na kuniketisha mezani pa kifalme. Elohim, nipe subira na tumaini, maana una kusudi njema juu yangu katika hali zote. Neema yako yatosha, kwa hakika sitabaki kuwa yule tena. Amina, katika unyenyekevu wote, mapenzi yako yatimie juu yangu. Elohim, nipe subira na tumaini, maana una kusudi njema juu yangu katika hali zote. Neema yako yatosha, kwa hakika sitabaki kuwa yule tena. Amina, katika unyenyekevu wote, mapenzi yako yatimie juu yangu. Ndipo naona heri ninyenyekee chini ya mkono wake Bwana ulio hodari, ili anikweze kwa wakati wake. Hey, yeye mfalme mkuu anipeaye kibali na kuniketisha mezani pa kifalme, na kuniketisha mezani pa kifalme.